Piga naye story.
Majina sasa mtangazaji. Kwa hiyo umemwona Mama Salama tu akukutana naye.
Masalama, si unajua mambo haya yanatokeaga tokeaga.
Mimi nimekutana na mwanangu, nataka nimuelekeze maisha. Yaani ananifanyia vitu ambavyo hata mwenyewe havistahili. Mimi nimemwambia sasa hivi unatakiwa uwe mkaks, upambanie mambo yako. Sasa wewe unaendaje kumuomba msamaha Salama? Vya nini vinahusiana nini sasa? Unaenda umupatie naomba msamaha. Unatakiwa upambane, pambania penzi lako. Hata wale unaona walokufa wale wametoa macho wale wamepambania uhai wao. Yaani stoki inatoka mpaka jicho limetokeza. Sasa wewe unakaaje hivyo kinyonge eti naomba msamaha sijui Salama. Ya nini mpambanie wewe? Ukifika Salama ukutana naye unamkanda. Huyo Juma yenyewe pia unamkanda. Mimi juzi hujamuona Osam nimemuingiza ndani mule. Nilimbeba hapa. Kamuingiza ndani nikamtupa pu. Nimemtoa wapi uliza? Kule bondeni kule kabisa. Ananiletea mambo ya kirembo. Mimi sasa hivi sio mrembo, sio nini. Yaani mimi siku hizi niko skangaga. Yaani unakaje kaje nini? Yaani mimi nishakufundisha mpaka jinsi ya kuweka ngumi. Yaani umelegea legea mambo ya kirembo rembo. Ya nini mwanangu? Kunja ngumi, haya mambo ya tarabu, sijui nini, sijui kugeuka nungunungu, sijui nini watu mkimbie. Vya nini vyote? Yaani hamna nungunungu, akigeuka nungunungu wewe unamkata panga. Yaani sio ngumi si imeshinda kageuka nungunungu ana miba. Si utataka umkimbie, wewe unachukua panga au mjio unambandika pu. Nimekwambia eka mkono hivi, kunja ngumi hivi, skangaga hivi. Unakuwa skangaga yani kaa hivi yani kisogea. Komando kipenzi. Unamtezeza komando kipenzi ile namna gani? Hasa mwanangu unakaa eti nuku nuku si nini vya nini vyote. Mtangazaji namuelekeza huyu. Khadija ananichosha kinoma noma yani mwanangu.
Mbona kama hili jambo limekupa hasira sana?
Yaani nimesikia hasira kiasi kwamba yani hata nimeze niniliu fenesi yani.
Wewe una hasira.
Yaani na hasira fenesi ile nikilimeza au naenda kulitoa kwa haja kubwa. Yaani hasira zangu ndo zinaweza zikaisha.
Huyu ndo Mama Khadija. Khadija una mama bwana?
Nashukuru kwa nipa mama shujaa.
Mama Khadija, nini hasa kilichokuudhi kwa Khadija? Kwa sababu yeye alitaka tu kupatana, wawe na amani na mwenzake aishi kwa amani. Wewe tena unavyoviongea hivi.
Mtangazaji, hapa amani hakuna. Kwa sababu gani? Huyo Juma yenyewe analeta urembo. Mimi nishamchunguza sana, analeta urembo, anataka kule kuperembwa perembwa. Umperembi Khadija yule ukikutana naye unampa mibao mchomoko. Yule mibao mchomoko ndio inamfaa yule. Yule ati sio Juma sio nini, unamwimbia tarabu. Mfundishe hip hop. Sikiliza. Unatakiwa yani ukikutana naye, Juma mpenzi, unanielewa, unikubali, unanikubali. Yo. Juma mpenzi, yeye anatakiwa unamwambia itikia yo, hataki unampa mbao. Mpaka anasema yo. Mimi ndo maana nakwambiaje siku zote mimi sitaki janaume kubwa. Tafuta mdogo mdogo tu. Yaani yule ukienda na vesi vyako anaitikia yeye. Kiitikia anaitikia yeye. Juma mpenzi unasema itikia itikia yo. Ukiniona Juma nikipiga kitu yani hata wewe na kuona panya. Yani Juma mpenzi anatikia itikia yo. Mimi nakuelekeza mwanangu. Yaani wewe tarabu sio nini nini nini. Sijui kuku sijui kamfanya nini. Hamna sasa hivi.
Wewe kuku, wewe kuku.
Achana na habari za kuku mtangazaji. Yaani hapa sio kuku, hapa namuelekeza mwanangu uskangaga.
Chakula chako jani.
Achana nazo hizo habari mtangazaji. Mimi nakuelekeza ni sasa hivi Khadija anatakiwa skangaga komando kipenzi. Sina hata mimi mama yako yani. Sinaga swaga mbovu yani sasa hivi ugaigai tu. Yaani sasa hivi ugaigai nikikutana na wewe Juma ndo atakuja kuelekeza ugaigai wangu ukoje. Mimi nakuelekeza mwanangu unakaa hivi kinyonge nyonge eti hadi nani Salama. Salama, Salama nini? Piga mbao mchomoko na mpiga ile cha ile ya hivi. Ka akiinuka hivi meno hana.
Huyu Khadija ya mwanao ni mrembo.
Ana urembo gani? Hata ugaigai tu hapo.
Na kashakubali kumwachia Juma salama, yani yeye kakubali kabisa mapenzi yaishi.
Sasa hivi anasema hatupashi makabichi ila mimi mama yako nayapasha. Na naona dakika za mwisho nazalilika. Kwa nini zalilika afu watu wapo? Unambeba kinguvu nguvu tu begani. Unadundika naye ga ga ga. Namweka ndichi ndani. Unafunga na komeo na kufuli juu. Yale misolex ile mikubwa. Ushikili kwa mkono mmoja, unashikilia mikono miwili.
Mama Khadija, kuna Solex ambayo linashikiliwa na mikono miwili.
Yani mkono mmoja unaona atatoka, atavunja, atatoka. Yeye mikono miwili unaishikilia hivi afu hivi ndio nalibana ile kufuli. Mimi namwelekeza, anaona namletea urembo.
Anacheka.
Tumia kitu. Ukitumia kitu unakuwa jasiri, Khadija, unakuwa jasiri. Wewe unakaa unamwimbia sijui Juma, sijui umeniacha nimekaa kwenye minazi nakupenda sana. Unampenda nini?
Geuka nungu nungu.
Ageuka nungunungu ati tumkimbie, umkimbie na nini? Wewe unakutana naye unamshika. Juma unanipenda unipende? Oh, mimi sijui we cha romance kimoja tu.
Kichwa.
Chenda. Anatulia, mbona anakuambia baby mpenzi, anachanganyikiwa. Umemwekea ukaks. Lakini ukimwendea Juma mpenzi, si we mwekee rapa, unamrapia. Na kuona kule unatokea. Nikasema mimi hapa nakuwekea mingo. Yaani ukileta za kuleta na kutia za chembe.
Yo.
Yo, yo. Juma mwenyewe bana anaitikia yo.
Jia.
Yeah.
Aha.
Aha. Cheka cheka cheka. Aha. Hiyo, hiyo. Chukua hiyo, chukua hiyo. Khadija, mimi sasa hivi nimeamua.
Awe. Mama Khadija huyo.
Yaani mimi sasa hivi sitaki ile mbambamba mbambamba nikutana naye ile kaka. Na tupa na kule vinachelewesha.
Mambo ya kichawi. Sasa kitu unafanya mwenyewe kwa nguvu zako.
Napambania. Yaani ukitaka kupambania mtangazaji, unapambania tu.
Ngumi inakunjwaje ngumi? Sijui kama unaweka vidole ndani.
Tulia wewe mtangazaji, nitakupa ambakati kidevu.
Khadija naona unacheka. Vipi unamuelewa mama?
Yaani inabidi tu nicheke maana namsikiliza hapa. Mambo yake yote anayoongea, umeona.
Au sio?
Lakini sasa kaongea mengi kiukweli. Mengine nayafurahia kama vile, mengine kidogo sasa naona kama kwa anataka kunipotosha.
Kwa nini?
Kwa sababu gani unajua? Kwanza kaongea vizuri mwanzo, kaja kuharibu tena. Oh, sijui tumia kitu. Sasa hiyo tumia kitu mimi ndo sipendi kutumia kitu. Yeye anifundishe tu kama hivyo ubabe ubabe nini nini, umeona? Ndo labda nitafuatilia, lakini kitu mimi kitu sitaki.
Lakini kwa mtoto wa kike hata kuwa mbabe mbabe hiyo kweli na nani, najua wewe mrembo mrembo bwana. Hayo mambo ya kibabe kibabe unayakubali kweli?
Inabidi nijifunze japo na urembo wangu. Mimi kweli kusema kweli mrembo afu laini laini. Sasa hii mambo hebu kwanza ninavyoona kwanza hata ninavyofanya. Mama sasa ameniambia nikunje hivi, ndugu mtangazaji, ona. Sasa hivi kama naimba. Yaani hata sijui naimba nini, siwezi. Yaani siwezi.
Ile kitu kuchana hiyo kuachana na tarabu.
Kuachana na taarabu.
Alafu wewe unachana.
Ananiambia kitu.
Yeah.
Hapana mama.
Kikutana na Juma.
Mimi siwezi mama. Eti ya kitu.
Unamuona michosho?
Ona kwanza hata mikono yenyewe mama, si umeona laini huyu? Umeona?
Mtoto mwenyewe mzuri huyu Mama Khadija.
Jamani kweli jamani.
Anatakiwa skangaga, yani apambanie. Mimi nimemwelekeza hata mtu ambaye wewe ushawahi kumkuta mtu katoa jicho hivi anataka kukata roho, katoa jicho, kapambana pale, utatoa utoe, toki, iache. Afu unamwachia kizembe tu, samee, unamwomba msamaha nini? Mle kakuibia bwana, unamkata.
Mtu amekuibia bwana.
Unampiga, yani unampiga ile mchomoko mmoja tu. Mbona anarudi kwako?
Lakini mama, vitu vyote hivyo sawa, umeniambia na ushanipanga, nimeshakuelewa. Lakini kwa nini nakuwa hivyo? Huu mwisho wa mwaka mamangu, kwa nini tusibadilike? Mimi naona ndo kabisa ubadilike mamangu, sikufichi.
Asa mimi kwa hiyo nimekuwaje? Ulivyoniona zamani na sasa hivi yani. Yaani ugeigea.
Yaani kwanza mwenyewe jione hata mavazi yako sasa hivi mamangu, ona. Tokea lini mamangu kavaa vipensi? Hivi nani amekufanya mpaka ubadilika kiasi hicho?
Umemwona Osama anavyovaa vipensi? Mimi mwenyewe navitamani. Nikasema nitavaa lini? Kwa nini sivae? We, navaa.
Watu wanasema umri wako umeshaenda.
Au sio? Mimi nikipata kitu ndo kwanza najiona under 18. Sitaki ugaigai. Yaani mwanangu nakushangaa sana eti Salama nisamee. We. Umwombe msamaha nini yule?
Lakini sishangai wapo wamama kama umri wako wanavaa hivyo, wanajiselfie, wanatupia mtandaoni na waona.
Haya, kwa hiyo
Kwa hiyo sishangai sana wala nishtui.
Unajua Khadija huyu ameshafika level ya ubibi, sio mama tena.
Lakini sishangai, mbona wapo?
kwa kupata wajukuu ndo yeye nakusumbua, mimi ndo niwe mzee.
Wapo, hamna neno. Endelea, lakini unanizalilisha mimi. Oh, na mavazi gani? Kwa toka yani mama bwana, umezunguka kule uani mpaka tumefika hapa.
Tulipo hivyo hivyo watu wanakutazama.
Sasa nani anishangaa mimi? Mimi mwenyewe najiona nimependeza, najiona peace, peace mayai. Sikuna peace kala peace mayai. Najiona peace mayai. Yeah.
Kwani Mama Khadija bado anaenda hata sehemu za starehe?
Hii mimi naenda sehemu za starehe napanda juu ya meza ile. Panda juu ya meza wewe. Sina habari ile tunanuka midude, midude.
Jamani.
We.
Sinaga ugaigai.
Jamani.
Panda juu ya meza, mkipanda juu ya meza kuna nini kinafanyika?
Hapo lazima uachie, yani hapo unajiachilia ta ta ta.
Panda juu ya meza.
Napanda juu ya meza. Alafu mwanangu dakika za mwisho mwanangu basi twende kwa ukashangae, upunguze mawazo. Oh, mimi nalala. Si unajua Juma, sijui ataniona we. Juma ukikutana naye huko huko unamla za vichwa vya romance, naharibu shughuli. Naambia naharibu shughuli akisikia tu hizo.
Mama Khadija, nini kilichokufanya hapa mwishoni ukatae unyonge? Yaani kwa ile mnyonge mnyonge kubembeleza bembeleza, siku hizi umekuwa tu umeamua kufanya mambo tu kibabe.
Mtangazaji, sikia nimechoka sana. Yaani mtu ukimfuata nisamehe, anakuchukulia ile namna gani hize hize, anakuchukulia yeye kama ndezi. Sasa hivi ukimletea ubabe, yeye mwenyewe akikuona, akikimbia wewe unaye za hapa tu. Yaani mpaka akistop unamwambia atulia. Kilichokuwa kinakukimbiza kitu gani? Oh, mimi sasa hivi sikutaki. Unamtaka unitaki? Sikutaki. Unamkamata. Te vichwa vya romance vitatu. Alafu unamwambia unitaki unamtaka. Yeye mwenyewe utamsikia jibu lake. Poa fresh nimekupenda. Unaondoka naye. Ugegei hamna. Ukikaa kinyonga na kupanda kichwani.
Lakini hapo mama tunakuwa kama tunaviforce hivyo vitu, yani tunavivuta kwa lazima. Haujui kama baadaye itatu affect au.
Umevibembeleza. Umevibembeleza. Vimekataa. Ufanyeje mwanangu? Uende kwa mganga upe siku tatu. Siku ile ile unafanya maamuzi ya busara, afu dawa hiyo haichagui siku wala saa. Dakika hizo hizo anakuelewa. Mimi nakwambia unakiwasha tu mdao, yani dakika hizo hizo. Mbona akuletee unyonge akikuona tena yule? Yeye mwenyewe anakuja kwa anatetemeka. Una nini? Namna gani? Ugaigai tu unamletea.
Lakini wanasema ewala ewala mama sio ujinga. Mimi nilivyofika pale kuomba ule msamaha, wasema sio kama ni mjinga kiasi hicho, ila natengeneza amani. Sasa lakini mamangu naona toka ulivyosikia mimi nimeenda kuomba msamaha, ndo kwanza nilivyokuhadisia tu, ndo kwanza nimekuvuruga kichwa, ndo umepamba moto.
Yaani hapa unanifanya hata nitafute huyo Salama nimpige ile roba. Nirudie zile enzi zile za kula nyanya mbichi. Ndio narudia sasa hivi. Yaani unaendaje kumuomba msamaha yule?
Mama hapana. Mama hiyo ni too much jamani. Usiwe hivyo. Sawa, mimi nimekubali maneno yako yote, wala huna baya.
Unabadilika au ubadiliki? Wewe nijibu mama, nabadilika au sibadiliki? Sasa kama ubadiliki utaona nitakachokufanya. Nijibu hapa hapa, yaani dawa naianzisha sasa hivi. Unanijibu unabadilika sibadiliki? Ili nianzishe vita. Naanza na wewe na kukata. Alafu unanijibu jibu langu.
Mpaka mwanao.
Sitaki ugaigai, ananiringia nini sasa? Akati nimemwambia badilika afu anaanza kuniringia ringia.
Nitajitahidi mama nifate unachokitaka, lakini
Unaona kanapoongea kilaini?
So hiyo unaona hiyo dawa mwanangu, unaona mwenyewe umekubali.
nitajitahidi.
Mwenyewe umeona hiyo dawa ndo inafaa. So utajitahidi sema anafanya.
Nitafanya. Nafanya.
So sauti ya kinyonge. Afu mkono unatakiwa kutoa hivi halo, unatakiwa utoe hivi.
Aje. Nafanya mama oyo.
Afu gaigai, gaigai, unafanya hivi gaigai.
Nipe 5. Si ndio hivi?
Hivi. Konki master ni konki. Yaani akifanya hivi konki master akifanya hivi, yani badi hiyo.
Utafanyaje sasa?
Kwa hiyo vita iwe vita.
Badi.
Ambaye yani yeye nakufuata. Akiweka hivi, yeye nakufuata. Yaani akiweka hivi, ambia shega.
Yaani mamangu umebadilika, sio hata imekuwaje. Sijaelewa, unajua mpaka dakika unaongea na kutafakari.
Hiyo mwanangu, habari ya kitosha naambia utafanya. Wewe mwenyewe pia utaona mtelezo ni huku utaona ile hata panya kutishii yani. Sikuna kutishii nyau, yani panya kutishii. Si unajua kama mimi naogopaga panya. Sasa hivi unaona humo ndani ninavyofundisha.
Mbona amefurahi sana nakula panya nini mama?
Alikuwa anapendaga ile kuwakamata hata kwa yani hata mimi nilikuwa simuelewi. Lakini yani mwanzo alikuwa kweli anawaogopa, lakini sasa hivi kiukweli mamangu hana uoga. Yaani kwa mimi sijajua maana alikuwa anatiaga kwenye mfuko.
Au anawala? Ndio maana alipokumbuka amecheka sana.
Ndio.
Anaona mimi alikuwa anatega kwenye mfuko. Kwa mimi sielewi. Sijui imekuwaje mama huyu. Mama, hebu njoo bwana mama, kwa nini sasa unakimbia?
Pale unajua nini?
Ulikuwa unaona aibu?
Sioni aibu.
Kumbe.
Kulikuwa na kile kimende kile. So yule
Haya, jamani mbabe anaogopa mende.
sio kumuogopa.
Kumbe mende gani?
Wewe kumuona yule aliyepita pale nilikuwa namuwahi pale nimpige roba. Sema kaniwahi kakimbia. Ila nataka nimalizane na mtangazaji.
Achana hayo mambo. Achana naye. Sisi tuangalie yetu ambaye anatusibu sasa hivi.
Nimemind kinoma. Anakuja na nini ananiangalia angalia namna gani? Nikaamua nimkimbize. So majasho yananitoka.
Achana naye.
Hadija sasa umekuwa mbabe sana bwana.
Yaani mtaani wananijua.
Sasa Hadija ukipata hata mkwewe mama utamletea kweli?
Kwa mkwe huyu hana neno. Kwa mkwe hana neno.
Sasa ile taarabu vipi? Taarabu taacha kweli?
Hamna kuimba tena. Achana na habari za kuimba.
Chana kidogo basi.
Achane. Anipe atoe mistari ndo atakuwa kanielewa.
Kitu.
Chana hata mistari mingine kama unajua. Yo, yo.
Eka yo. Mtangazaji naye ana biti.
Mtangazaji, mimi siwezi.
Yaani hapo ndo kwenye mafunzo.
Siwezi.
Yaani leo kwanza leo nakunoa usiku kucha, yani leo tunachana humo ndani.
Hapo ndo
Naenda kuingiza ile biti.
Tupe freestyle kidogo kwanza mama.
Yo yo yo, nakuchana nakuchana, kaa kwa kutulia. Yaani ukiniona, yeye kimbia. Yo yo. Mtangazaji
Umesikia freestyle hiyo? Ndio chana kidogo sasa.
atakaimbe tarabu. Yaani basi mbona habari hizo sizitaki. Atarabu sitaki. Sasa hivi hamna mambo ya tarabu. Sasa hivi yani salama ni ila sio nakuchamba, sio hamna la kuchamba. Nakuchamba nakuchamba nakuchamba. Yani nakuchamba nakuchamba nakuchamba. Kaa kwa kutulia.
Kwanza na kuona mchumba.
Kaa kwa kutulia na kuona mchumba. Yani iwe digidigi, yani kikuona na kuona mende. Yani yeye mwenyewe akisikia tu hivi.
lazima akimbie.
Hii ana anakimbia kama wale umo ndani ya panya. Naishi nao.
Mama Hadija kwenye panya anafurahi kweli.
Leo mtihani. Yaani ndugu mtangazaji, sikutegemea mamangu angefikia hatua hii alofikia. Yaani kusikia tu mimi nimeenda kwa Mama Latifa kuomba ile msamaha pamoja na yule Salama. Mama kawa hivi, nimembadili. Yaani naweza nikajilaumu hata mimi mwenyewe kwa nini nilimwambia.
Lakini hata yeye mwenyewe alishaanza haya mambo mapema. Hujaona yale mazoezi anayopiga siku hizi?
Kipindi cha mwanzo si nilikuwa nampeleka mimi jogging, sasa hivi naona mwenyewe hataki hata kupelekwa.
Madijo kubembeleza bembeleza sana watu hawakusikia.
Yani sasa hivi yani ukimfumania umemfumania pap, usimfuate hata yule demu. Kamata vichwa vichwa, afu unamwambia unaendelea tena au oh sijui sikutaki, unamtandika tena kingine, unamtaka mimi unamtaka huyu, lazima kukubalie.
Kingine. Akisema namtaka mwingine.
Unapiga tena mpaka azime. Yaani akizinduka na kukuta uko live. Wewe nini na search search nini?
Maliza sasa, umeona sasa ulivyokuwa yani ubaba mwingi mpaka ukageuza. Haraka zote hizi haraka haraka. Sasa kuna kupigana. Hata kuna kupigana. Hapa hii haraka haraka hii ya kuvaa, haya kavaa mbele nyuma nyuma mbele. Sasa naona kitu kimemkaba palooni. Kaka bwana nini?
Haina shida mtangazaji. Si kwetu hamna
Hapa hapo inageuziwa.
Yaani maisha yetu ya Kiswahili mamangu jamani, Oh.
Haicheleweshwi.
Mtangazaji.
Jamani, huyu mama. Hebu niambie.
Madija mimi najua inageuzwa baadaye.
Kwani tugeuze?
Jamani, ningejua hata nisingemwambia mimi najiponzaga. Haya tayari maisha hiyo. Yaani mamangu kachanganyikiwa sijui hata na nini. Jamani.
Nikabadilishe pembeni ili iweje? Hapa hapa. Yaani sasa hivi hapa hapa.
Kweli Uswahilini, Uswahilini pagumu ndugu mtangazaji.
Huyu ndio Mama Hadija bwana.
Huyu ndo Mama Hadija.
Kiamua kufanya jambo lake anafanya.
Muda wote.
Hatari.
Hata saa 8 za usiku. Yaani kwanza leo tuna mazoezi ya kuchana. Yaani tunachanana mistari, yani hata kukutana nawe salama anakuogopa. Yaani michano, ukianza michano tu anajua balaa inayofuata hapa. Hapa nakula vichwa vya romance.
Na kusonga kaa ugali na kukula kama wali.
Yaani unaambia na kusonga kama ugali, yani na kachumbari. Yaani ukisogea karibu na kung'ata kama nyama. Nyama choma hiyo, unamfanya ugali, unakula ugali na kachumbari afu si nyama hauna. Yaani akisogea unamwona kama nyama choma, yani unamng'ata.
Na ili kuchangamsha na kukulia na pili pili.
Na vindimu.
Na vindimu. Mwanangu.
Nishaanza kuchangamka.
Anaita ugaigai na yeye.
Haki ya Mungu.
Mtangazaji sio atabadilika, kesho tu utamkuta na yeye.
Khadija, unasemaje? Unaona vipi, tuendelee kuomba msamaha au ubabe ubabe?
Ah, mimi naona sasa hivi kama mbwa iwe mbwa tu. Kwa sababu nishapata mafunzo hapo kutoka jeshi dogo la kujitegemea. Inabidi tu na mimi sasa hivi niwe hivyo.
Haina haja ya majaliwa, sio majaliwa, sio kuleta uokozi, haina haja ya majaliwa.
Hatutaki.
Sasa ni wewe mwenyewe.
Mimi mwenyewe sitaki majaliwa wala nini. Jeshi. Ya. Kama jogoo anataka kuchinja.
Ile kama nataka kumwambia mtu tulia wewe.
Ah, mtangazaji. Sifanyi kwa vitendo. Ukitaka labda nikufanyie wewe, tulie nikupige ngumi moja tu mchomoko.
Mfanyie Khadija.
Ah, huyu mwanangu, piskali yangu.
Una raha kuwa na mama bwana.
Haya, yani naona raha sana sana kuwa na mama kama huyu.
Sasa huyu mwanangu huyu.
Sio mama tu, ni mradi mama, ni mama mbabe. Mama mtukati, muda wote anachanganya vitu. Wala hana kazi mbovu. Yaani namuamini sana, nakupenda sana mamangu.
Okay, ndivyo tunavyomaliza hivyo Mama Khadija na mwanaye Khadija. Kama tembea channel yetu kwa mara kwanza, tafadhali subscribe leo wa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.